Okay. Tuko na Jane R Mtita Unisex Saloon kama kawaida tena. Tukikusindikiza moja kwa moja in the one and two kwenye picha nzuri. Ikiwa ni katika episode ya 14 katika picha yetu safi kabisa kweli hii hapa sasa wanaita The Lost Swordsmanship. Karibu sana tuweze kusonga mbele.
阔波澜生，千战风雨里乾坤，乘着风，挥洒天地纵横。月经济，平肝东西尽烟尘。风雨心情多，心意有分，能不能让心动变永恒？我听。
Pale pale tulipokuwa tumeweza kuishia sasa ndo tunaendelea na picha yetu nzuri The Lost Swordsmanship. Eleza mwezi ujao nitalipa deni lako na nikurudishia mke wako.
妻子要是剑不留下，你妻子
Sasa kama utashindwa kutumia huo upanga itakuwa ni shida yako.
不出手，
Kama hautaweza kufanya kitu kama hicho, usidhani kwamba utafanya chochote. Ninachokuahidi ni kwamba tu kumbuka na kusubiri mwezi ujao. Ila nenda jifunze. Nenda kajifunze huo upanga ambao unao. Kajifunze kutumia huo upanga. Nitakurudishia mkeo kama utafanikiwa kunipiga hiyo siku ambayo nitakuwa nakusubiria. Tangunya binti ambaye anamuita Miss Tang. Binti anakuja kumwangalia babake. Kweli Mr. Tang yuko pale. Huh? Baba! Baba ngoja! Wakaondoa yale majabali ili kumsaidia binti kwenda kumtoa babake hiyo sehemu. Lakini utapitaje hapo? Baba ndo huyo hapa se. Oh.
唐姑娘，怎么能复生？
Tangana. Hatuwezi kufanya kitu chochote, sawa eh? Baba aliamua kujitoa mwanga kuliko kumsaidia jamaa kuipata ile silaha ipasavyo. Analia mtoto wa kike anasema, baba, amka baba.
唐姑娘，
I say.
这里马上就要塌了，我们还是赶紧离开这吧。走，唐姑娘，
Mr. Tang twende. Mr. Tang kwani anataka? I say.
你们先走。是。走吧，
Tuondoke. Sehemu ile inateketea. Chali yako anafika na yeye. Anamkuta Mr. Tang yuko pale.
没事吧？
Kuna nini tena? Anaambia Mr. Tang. Mr. Tang. Ambaye twendeni twendeni haraka. Sehemu hii inateketea. Kwa hiyo inabidi waondoke haraka haraka kwenye hiyo sehemu. Pumzika kwa amani eh. Chali yako akachukua hizo, anasepa.
可惜为父还未能将其修复，
Ukweli ni kwamba baba alikuwa hajaidestroy hii kitu mazima.
只会伤害更多人。
Anasema kuwepo kwake katika hii dunia hichi kitu kitaumiza watu wengi tu.
叫
Maana hapa tunajaribu kupigana ama tunajaribu kupambana na watu wabaya zaidi duniani.
唐先生，这
Mr. Tang kweli anaelewa sana kuhusu hichi kitu. Ni aibu kwa sababu ameamua kuikimbia hii dunia. Ameamua kuitoroka hii dunia. Ndio sababu zake.
唐先生可能已经投靠。
Naye alisema kwamba Mr. Tang amejichagua mwenyewe tangu mwanzoni.
我猜错了，
Nilifikiria vibaya. Zaidi ya yote ni kwamba ni vyema kutokumwekea mtu alama.
人在商讨。
先生在信上
Tang alisema kwenye barua yake kwamba hii Zoo Point ipo katika boxi. Ndio engine ya kila kitu. Angalia kile kibox cha Lee.
哇，这是孔雀翎，
Wow. Hii ndio piko kwenyewe.
你拿来泼人的吗？
Hiyo ni splash tu. Binti anasema bado sijafanikiwa kuisolve hiyo mystery ya peacock.
全烂掉了。
Hasa hivi vitu vyote ni nini?
孔雀翎发。
Anasema hiyo ni link engine ya peacock ambayo ilitengenezwa na ilishavunjikaga hiyo.
伐柯，吉泽。
Kokoko. Si mbali sana Kokoko.
唐小妹，说官话，
Tang Xiaomei, unaweza kuongea Mandarin?
我没道
Ame ndio. Mimi naweza kusikia kila neno.
说什么？
Ila tu namna ya kuyaongea yote.
科伐柯，其
Akaambia ni nani ambaye yuko mbali na hiyo sehemu.
葫芦画瓢。
Binti yeye hakubaliani sana na utalii. Babu anasema nitafikiria.
但这东西已经化，
Akaambia lakini tayari tumeshavunja hiyo.
只要照
Na kama hiyo imekwisha kuvunjika maana yake ni shida.
明白些吗？
Wewe unaelewa vizuri lakini unaweza ukaelewa.
你说我就听。
Sema ndio.
理解啊。
Ni rahisi tu kuelewa.
后呢，光没有什么
Binti anasema wakati mwingine martial arts ni kama kitu cha kijinga katika hii dunia.
文能武才能算是真的大。
Maana martial arts ya dunia yetu, yani silaha ndo zinazoleta maangamizi na vitu vibaya kwenye hii dunia.
道歉。什么世道了？读书识字能保你小命吗？
知识呢是需要传承下去的，学会读书识字
Knowledge ni kitu ambacho watu wanarithishana.
是一个有品德的人。
哇，
Ua. Ngozi yako iko vizuri.
行了，
Ili unipige au?
少说两句。
Haya, msiongee zaidi nyinyi wawili.
姑娘，孤身在外，多有兄啊。
Tangal, wewe peke yako ndio unafahamu vitu vingi kwa sababu baba yako ndiye alikufunza wewe.
我爹已经解散了唐门，
Ukweli ni kwamba kulikuwa kuna information ambayo baba hakuimalizia bado.
各自。
数吗？
我还有一个叔，
Unahitaji muda wa kukumbuka. Kaambia ndio, kuna kitu kinaitwa Tanguyu.
不知下落了。
Lakini sijui mahali ilipo. Tanguyu? Sema ndio.
一的巧手工，
Anaambia ni jina la craftsman wa kwanza katika hii dunia.
所有的事情，
Na ni mtu ambaye alikuwa yuko vizuri sana tu, lakini hana resource yote ya mashwata.
研究。
Kaambia huyu jamaa, babako alikaa kimya kuhusiana na huyu jamaa.
见过他的人不？
Lakini watu wengi sana hawafahamu kuhusu huyu mtu.
太巧了吧！
Ambaye mzee uko vizuri sana.
都算一个了。
你见过唐无鱼？
Wewe unajua tangu huyu?
这乌云里的家伙，
Ambaye sijui. Namjua tu mtu ambaye yuko vizuri kwenye yuko wapi?
3年前吧，
Ambaye ni miaka 3 iliyopita ndani ya Tanyun ndo hayo mambo yaliwahi kutokea.
他跟拒绝，要不是我有事情请教他，
Ila kama nikiwa na kitu cha kumuuliza, yani
啊，
唐，
aliniambia nimwachie maneno matatu.
你叫什么了？
Ulimuuliza nini?
要
Nilimuuliza kwamba
那一定是叔公。
basi nitakuwa ndo yeye huyo anko.
希望叔公是
Natumai anko wangu atakuwa yuko bado katika hii dunia ili tuonane. Ambe lakini mimi huyo mtu sijamuona kwa miaka 3 sasa, sijui kama yuko hai.
你
Ni ngumu kusema.
一句好话了，
Unaweza ukaniambia neno zuri?
说又，
Akaambia ni kuongea ukweli ni kukublock wewe.
不用理他。
Ambia wewe fara hujuagi kuongea maneno mazuri juu yangu eh.
你叔公一
Mimi sijui hata mnaelewa nini, yani mnamwamini nini huyu mtu.
我爹之前一直希望加入，
Binti anasema mimi nimekuwa nikitamani kuungana na Mountain Villa kwa miaka mingi. Na zaidi, Mwalimu Lee, mimi niko tayari kuungana na Juzian Mountain Villa.
那我真是求之不得。
Basi siwezi kukuuliza, ni kushukuru tu kwa sababu wewe unafuata zile sheria bora za watu wa martial arts.
只是，
那很简单，
Ni simple tu.
我这就
Kuna kitu inabidi ukifix haraka na mapema.
武林就恢复和平。
Maana yake yule Lodi ni mtu wa martial arts ili tuweze kumshinda, si ndio?
我尽力吧。
Basi nitajaribu kadri ya uwezo wangu. Wewe mzee, nilikuahidi kwamba nitaingia kwenye biashara yako kuikamilisha.
我答应你的事情已经完，
放心，我会。
Kama basi usijali, unachokitaka nitakwenda kukutafutia. Ambapo kutafuta,
不要神出鬼没。
naona nimekuja katika sehemu na kuonekana mjinga, ila si mbaya.
走了，
Naondoka. Sasa akawa anataka kusepa zake, anashangaa zuiliwi. Wewe manzi. Kaidaka hiyo.
这么快就送我进秦西武，
Yaani umenitumia token ya mapenzi mapema namna hii.
收下了。
Basi naipokea.
飞镖，
Wewe mjinga, leta kisu changu. Hapa kuna silaha iko hapo. Silaha hiyo ni muhimu sana kwake. Jamaa akaja kuchukua hiyo. Anaiangalia. Wakati yuko hapo, anaiangalia hiyo silaha, kuna kitu ambacho anakikumbuka. Anamkumbuka mtoto wa kike. Hello. Yes. Kuna vitu havisahauliki kwenye maisha. Pigwa na ringi hiyo. Sasa nashangaa binti kwa nini hajazuia hiyo ringi? Anawahi kwenda kumdaka mtoto wa kike.
Ni mapenzi tu.
娘子，我出手太重吗？
Kwa nini kuzuia sasa?
百发
Ambaye kumfu ya hizo ringi zako ni kumfu bora zaidi.
还是打不过林北修。
Akaambia bado nashindwa kumpiga yule mjinga. Akaambia kama una dragon pamoja na Phoenix ring, nina uhakika
打过灵，
北修这个卑鄙小人，那么惨，就
utamshinda. Ambaye Fara,
为今之计，我们只能修炼成飘香一剑。
huwa unatakiwa ni kucultivate juu ya huo upanga peke yake.
师傅说过，一个
Mwalimu amesema hivi, huo upanga ulipewa kwangu. Hata wewe peke yako huwezi kufanya chochote kwa ajili ya upanga. Ambaye kama huwezi kusubiria unafikiri itakuwaje? Ambaye upanga huo unaungana na wewe.
后有，那你
Hii situation yenyewe unaiona ilivyo. Ambaye hapana, mimi nakuamini wewe.
娘子，我相信。
Nahitaji kuwa na wewe wakati wote. Sasa niambie.
看剑谱。
Sasa kwa nini sasa hutaki kuwa swordsman? Upanga huu alipewa ili uungane na yeye. Ndivyo inavyosemekana. Kwa hiyo inabidi ya practice ajifunze huo upanga. Mara nyingi anasemaga muda wake bado, akaurudishia pale. Chali yangu,
老家伙，
wewe mzee njoo.
啊，我今天没有神不知鬼不觉的
Ni aje? Mimi sijui vizuri, lakini kumbe ulikuwa unajua niko hapa.
你那么快，
Nilikuwa najua kama utakuja mapema tu mzee.
一件事是
Ambaye una kitu kimoja katika maisha ambacho hakipotei.
守信就守信
Ambaye hiki.
啊，
Haya. Hii shauzia. Kuna kitu alipewa na mzee. Mwenyewe akashangaa. Hii ramani muhimu.
所在的
Hii ndo location hii.
是他移动要塞
Akaambia ndio. Ndo njia ya kuelekea kwenye ngome hiyo.
这个你怎么会拿到的？
Hii umeipataje sasa?
最厉害的
Akaambia mtu mwenye nguvu ndani ya Jiuzian Villa.
和武力，
Mtu mwenye uwezo na mwenye shule ya martial arts. Anajua information zote. Kama information
会用细做的岂止
hiyo utaitumia kwa mara ya kwanza.
哼哼，老家伙就是老家
Wewe mzee, yani mzee ni mzee tu.
伙。哎，
Nilijua tu mzee lazima utakuwa na kitu.
算，
Kwa hiyo umenipigia hesabu wewe ukaona natakiwa kufanya nini, au sio?
嗯，有点不同啊，
Ambia leo kidogo uko tofauti.
对，我今天变帅了。
Ambia vipi? Kwani leo nimekuwa handsome zaidi au?
你先走吧。
Basi hamna kama hamna chochote. Mimi naenda zangu lala hapa.
比我想象当中要冷静。
Umekuwa mkimya zaidi ya nilivyofikiria.
我已经跟天争教主约好
Nishafanya appointment tayari.
谈，
Mwezi ujao nitaenda kukutana na Ufara.
怪不得，
Haya.
那你就走吧，我要睡了。
Acha nilale zangu.
不妨碍少侠休息。
Haya poa, wewe pumzika. Dingi akaondoka zake. Charlie anasema anataka apumzike. Lakini mawazo yake yalikuwa ni kitu kingine kabisa. Asubuhi na mapema alifika katika hii sehemu kwenye ile mianzi mikubwa ile. Na ule upanga anao kama kawaida, alisema atautoaga siku ikifika. Yaani muda sahihi ukifika. Muda sahihi ni upi? Leo mashine inatolewa namna hiyo. Alo, huyu mtoto ni noma. Huo upanga ni upanga wenye nguvu mno. Na ni upanga wenye nguvu ya martial arts ndani yake. Zaidi anatakiwa kufanya ni kupractice, kujifunza. Kama alivyoambiwa kwamba upanga huu unatakiwa kuungana na yeye. Yaani huu upanga ni urithi ambao ni yeye. Sasa anatakiwa afanye mazoezi juu ya upanga. Bablios! Sio mchuzi, yani sio mchezo baba. Alo. Say. Wakati akifanya mazoezi alishuhudia kuna mtu anakuja. Akarudishia ngoma hapo mgongoni. Ni mzee mwenyewe. Mzee Mamudu Said kafika. Anafurahia kuona Charlie ameamua kufanya practice ya upanga. Akamwambia bwana ni wewe tena.
叶少侠早啊，
Yesha uzi umeamka mapema sana. Haya sema.
找我到底有什么事儿？
Kunitafuta mimi ni kimetokea.
我就发觉你有点，
Ambaye nimekuambia nimegundua leo uko tofauti sana tangu jana usiku mpaka sasa.
不过想了一晚上，
Lakini nilirudi na nikafikiria usiku ule. Nimegundua kwamba sivyo.
不了我，
Ambaye umeboreka au ni nini wewe mzee?
家
Ambaye wazee siku zote hawalalagi sana.
你不会是爱上我了吧？
Ha, usije kama umenipenda mzee.
于桃，
Yaani sikutegemea. Ai, umeshindwa kulala unaniwaza, umenipenda?
一晚上，
Akaambia sikiliza dogo.
你呢不是冷静，
Wazee mara nyingi hawalali usingizi usiku kwa sababu wanawaza.
说，我这辈子什么都会。
Nishakwambia kwamba nitajua mwenyewe cha kufanya kwenye maisha yangu.
没错，
Wasiwasi wangu ni kwamba ninachokiwaza kiko sawa. Watu wengi sana wanafikiria na kuogopa kufanya cultivation.
代表
Huo ni uoga.
将有。
Watu wengi wanaogopa kupambana kwa ajili ya haki yao kwa sababu hawana nguvu. Ni watu wengi wanaogopa kupambania haki zao kwa sababu hawana nguvu inayowapasa. The Lost Swordship, mashine hii hapa. Twende katika episode ya 15 hii hapa.